Hapa ni makao makuu ya klabu yetu Jangwani, na habari njema ni kwamba ukubwa wa Young Africans umezidi kuonekana. Kwa namna gani? Mashabiki wa Yanga barani Afrika kutoka katika nchi tofauti tofauti leo wametembelea katika makao makuu ya klabu yetu, na sisi tutapata nafasi ya kuwatembeza hawa. Kubwa ni kuhusu tamasha lao ambalo linafanyika Jumapili, lakini kubwa zaidi ni ujio wao kwenye mechi yetu dhidi ya Mamelodi Sundowns siku ya kesho. Wananchi hawa tutawatembeza katika ofisi zetu, tutazungumza nao, lakini utapata nafasi ya kusikia kutoka kwao kipi kimewavutia, lakini mapenzi yao na Young Africans yakoje, historia yao. Huu ni umoja wa mashabiki wa Arsenal na mashabiki wa vilabu vingine, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya Yanga. Ukiachana na timu zao, lakini Yanga ndiyo mwamvuli uliowaweka pamoja chini, mwamvuli ambao umewakaribisha, na mimi nitazungumza nao na karibu uweze kuona kinachoendelea hapa.
Simu ziite tukutane kwa Mkapa, tutaliua jitu mazishi hapa hapa. Aha, hii hapa sauti ya Mbogo MC, African Choice, African Voice, Baba Yanga, Muda Day, Muda Day. Ukiona Pacome ameanza mwanangu, Haridi ya uchopo ndani mwanangu, Diamond akikona kichwa mwanangu, injinia akitabasamu mwanangu, eti nganganga mguu wa shingo mguu wa roho, Msauzi akijichanganya rupaso, nganganga mguu wa shingo mguu wa tumbo, we muda akipiga simu rupaso. Zanzibar finest, huyu kwanza kiboko, sehemu kupiga kichwa yanaweka ugoko, namwita Ruba anakaba mpaka kifuri, yeye anapofunga timu inakaba.
Habari za wakati huu, mimi ni Alwatan Abdulaziz, karibu sana Yanga TV. Na ugeni wa Young Africans hapa makao makuu ya klabu ni mkubwa kweli kweli. Baada ya mashabiki mbalimbali kutoka bara hili la Afrika wa Young Africans kufika hapa na wamepata tour ya kutembezwa katika ofisi zetu, wamepata ya kuyasikia, lakini kubwa ni kuhusu mapenzi yao na Young Africans. Nipo hapa na Desire, yeye ni mjumbe wa bodi ya ligi ya kule Rwanda. Atakuja naye atutueleza hapa amejifunza nini, kwa kuwa naye ni shabiki wa Young Africans. Tupo naye hapa na tumemzungusha, ameweza kupata tour tofauti tofauti ya jengo letu hili, lakini wao wamekuja kwenye mechi yetu dhidi ya Mamelodi Sundowns kesho. Mbali na hapo, wana tamasha lao la Arsenal Festival hapo kesho. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. How are you?
I'm good.
Warmly welcome to Tanzania.
Thank you so much.
How excited are you being here?
I'm very excited to be here. First of all, on my behalf, I can thank Young Africans for giving us this opportunity to visit their office, to see how the institution is. I'm very, very happy to be here.
Apart from being a board member of Rwandan League, you're also a leader of such a team in Rwanda. Which team are you leading?
I'm reading a team which is called the Gicumbi FC.
Gicumbi.
It is playing second division in Rwanda.
Second division.
Yes.
Oh, so what have you learned from Yanga since you have arrived here?
Actually, for us who are always in football, we know what Yanga means in football. So that you guys, everyone can learn a lot from you guys, because Young Africans is a big club. It is known wherever the world. Actually, I'm very happy to be in its office. I saw how the institution is. I visited some offices. Young Africans, it is a very good club in Africa. But actually, what I can say, your Young Africans Department of Marketing, it is very, very, very good. It is very good.
Okay.
And tomorrow, I think we will be watching the game against Mamelodi.
Game against
I think we will be happy because I'm also a fan of Young Africans.
Let's talk about this. When did you start to support Yanga? Tell me about the passion of supporting Yanga. Since when?
Since Fundi wa Soka joined Yanga.
Okay.
Hey, Haruna Niyonzima. Hey, I started to support Yanga.
So Niyonzima made you to love Yanga.
Yes, because
How big is Yanga there in Rwanda?
Young Africans. Did you come? Did you come in Rwanda?
Yeah. Against Al Merrikh.
Well, against yes, I think you saw everything. Many Rwandans support Young Africans.
Okay.
Hey,
So lastly, let's end up about telling us your expectations about tomorrow's game against Mamelodi Sundowns Champions League game. We are home. What is your predictions?
I can even predict 2-0 Young Africans.
2-0. Yanga 2, Mamelodi 0.
Yanga 2, Mamelodi 0.
Inshallah.
Inshallah. Let's play.
Thank you so much, bro.
Thank you so much, my brother.
Okay. Mwamba ameniambia yeye Yanga ipo kwenye damu yake, lakini ilichofanya Young Africans aweze kuishangilia ni Haruna Hakizimana Niyonzima, raia wa Rwanda. Lakini tumezungumza kitu ambacho amejifunza hapa na anaambia ukubwa wa Young Africans upo dunia nzima, na ameipongeza idara ya masoko Young Africans iko vizuri kweli kweli. Lakini kubwa tumemaliza kuhusu mchezo wa kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns, anasema Yanga itashinda magoli 2, Mamelodi 0. Pia nipo na Dennis Mumba, Vice President of Arsenal, ndio? How are you?
I'm very well, thanks.
Welcome to Tanzania.
Thank you. Asante sana.
Tell me, how are you excited being here? How are you excited visiting Young Africans?
I'm very much excited. It's a privilege to be around here and also an honor to be part of this, the Yanga game, which will be kicked off tomorrow against Mamelodi Sundowns. We've gone through the Yanga's house. We have seen how beauty it is and how much they have achieved as a team. They're a very great team.
We have a Zambian player here in Young Africans, you know.
Yeah, I know that there's Kennedy Musonda.
Oman. Yeah.
Yes. Yeah.
You are familiar to Yanga.
Very familiar with Yanga.
Yeah.
Yes.
So tell me, in this office, in this big house of Yanga, what you mostly like?
What I would like to see is, as a visit we've made, if you can put us somewhere as well, just as you have displayed your trophies everywhere there, if you can as well display this function which you've come for. And we are very much even happy for you guys to invite us to be part of this, which will be happening tomorrow. Yeah.
So tomorrow we are going to have a game against Mamelodi. This is the Champions League game. And you are familiar with Yanga. What is your expectations for tomorrow's game?
My expectations are very high. I know Mamelodi Sundowns is a very good team, but we are here and we are giving the best to Yanga. And I'm wishing all the best to the Yanga team. If they can win, beat even a 2-1 scoreline or be better. All the Yanga.
Thank you. Mumba hapa naye amemaliza hivyo mara baada ya kuzungumza naye, ananiambia anaitakia Yanga kila la heri kwenye mchezo wa kesho. Mbali na hapo tunaye Clara. Yeye ni mwananchi kweli kweli, lakini ni raia wa Kenya. Naye amefika katika makao makuu ya Young Africans na ameona mambo kadha wa kadha. Tutazungumza naye hapa na atatueleza leo amejifunza nini na anatarajia nini kwenye mchezo wa kesho. Clara, mambo vipi?
Poa sana, nashukuru.
Uko fresh? Kenya mambo fresh?
Kwema.
Okay. Kenya na Yanga, ukubwa wa Yanga ukoje Kenya?
Kuna mashabiki wengi sana wa Yanga Kenya, na tulikuja tukajua kuhusu Yanga kupitia mtandao wa kijamii kutoka kwa mashabiki wa Arsenal wanaoshabikia Arsenal Yanga hapa Tanzania. Wao ndio wamefanya tumekuza huo upendo wa Yanga Kenya.
So umekuja hapa katika headquarters, makao makuu ya Yanga. Umeona kitu gani na kitu gani ambacho ukiondoka hauwezi kusahau, itakuwa akilini?
Kilichonifurahisha zaidi kwanza ni kwamba huu mwaliko si jambo la kawaida, kwa sababu wengi tumezoea kushabikia tukiwa nchi zetu za nyumbani, lakini kwa wakati huu tumepata huo mwaliko ambao umetuleta, tumetembea katika hii headquarter yenu, tumefurahia, tumeona makombe, tumejua history ambayo Yanga inayo hapa, na tukajua kweli huo ushabiki si wa bure. Yeah, ndio.
Lazima kutakuwa kuna kitu. Yanga imefanikiwa sana.
Kuna jambo. Yanga imefanikiwa sana na tunataka kuendelea kuisupport kwa jinsi kadri tunavyo,
Kesho unatazama vipi mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mamelodi wa Champions League?
kwa sababu tayari tunayo hiyo history ya kuwa unbeaten. Naona kwamba tunaweza endeleza hiyo history. Kwa hivyo daima mbele Yanga, nyuma mwiko.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga wa Kenya na wa Afrika kwa ujumla na wa dunia kwa ujumla?
Njooni tujumuike kwa namna zozote mnazoweza, whether ni kwa mitandao ya kijamii ama mnaweza kuja moja kwa moja tupatane Benjamin Mkapa Stadium kesho tushabikie Yanga.
Kila la heri.
Nashukuru.
Asante sana. Kila la heri. Basi mimi sina lingine la ziada, na natumai umeelewa kile ambacho kimezungumzwa hapa, na furaha yake ni kuona Yanga itafanya vizuri kesho, na ameahidi na amewaita mashabiki wengine wa Young Africans dunia nzima waweze kuja hapa kwa ajili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kutoa support kubwa kwa timu yao. Alwatan Abdulaziz Kipanduka, naitwa hivyo, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Kwa heri.